Maana yake sasa ni kwamba wananchi wanaona nafuu ya kusema. Ukishawatesa wananchi, wape basi angalau uhuru wa kulia. Kwa hiyo tunaposema mikusanyiko kama hii ni kielelezo cha uhuru wa watu ambao tumenyimwa kwa miaka 7, tunaupigania uendelee na uwe ni utaratibu wa kudumu katika nchi yetu. Uhuru wa kutoa mawazo, kwamba leo unatoka Mpanda unaamua kwenda kuishi Morogoro, una uhuru wa kwenda Morogoro. Kwamba serikali iruhusu raia tuwe na maisha ambayo ni less bureaucratic, yani maisha ambayo hayafinyangwi na urasimu. Maana mnakuwa na taifa kibali, kibali, kibali cha kuimba, kibali cha kuvuna, kibali cha kuzika, kibali cha kuchimba, kibali, vibali. Hatuwezi kuendesha taifa la vibali tukasema ni taifa huru. Nimetoka Buhigwe nyumbani kwa makamu wa rais, na kutana yetu ameanzisha kodi ya kuzika, kwamba hujazika mfu wako lazima ukapate kibali cha kuzika, na hicho kibali ni shilingi 20,000. Tukamwambia ujinga gani? Umefiwa, badala ya watu kulia na wewe wanakufuata ulipie maiti yako shilingi 20,000 ndio uzike. Huo sio uhuru wa watu.